Wanakuambia kwamba vichache halali ni zaidi ya vingi haramu, kwa sababu ukitafuta vingi kwa njia isiyo sahihi unakosa na kile ulichokuwa nacho ya maana wanakuambia kwamba mshika mawili moja lazima limponyoke. Ndivyo inavyokuwa. Bila ya kuwa makini lazima upoteze tu, utapoteza tu. Kwa hiyo umakini unatakiwa sana katika maisha haya. Unapopata kitu jua namna ya kukitunza. Siku zote mvivu hujihesabia matokeo. Yaani kila siku mvivu anajihesabia matokeo kwamba tayari hapa nimeshatoboa. Ukija kumuuliza vipi, umetoboa vipi, anaanza kukwambia bwana, wewe kama hujui hujui. Na mtu ambaye hana ratiba anapoamka, ukimuuliza vipi, leo utakuwa wapi? Anakwambia wewe acha tu, nina ratiba nyingi. Kwa ratiba za mvivu ni ratiba ambazo ukizifata unaweza ukapoteza mwelekeo, kwa sababu ratiba zake ni za papo kwa hapo, hana ratiba maalum. Na ndio maana na kusisitiza kijana mwenzangu naye nisikia, uwe na ratiba katika maisha yako. Uamke ukiwa unajua unaamkia wapi, uamke ukiwa unajua kwamba ni kipi utakifanya katika maisha yako. Usiamke tu kama popo. Watu walioshindwa maisha siku zote wanapokusanyika kwa pamoja, wanachokizungumza ni kuwazungumzia wengine tu, kwa sababu wao hawana kitu wanachokiweza tena, kwa sababu tayari wameshafeli. Kwa ukiungana na mtu wa namna hiyo, ni dakika chache tu kupotelewa na kile ulichokuwa umekitazamia ukifanya, yaani ni dakika chapu. Pia ni rahisi sana kuweza kuwa hata mwizi, ni rahisi sana kuweza kuwa muuaji, ni rahisi sana kuweza kuwa mtu mwenye matukio, kwa sababu tayari unaishi na mtu ambaye tayari hana jipya kwenye akili yake, hana jipya kwenye ufahamu wake, maana yake njia zake zimejiloki. Kwao ni simple sana kuharibikiwa, ni rahisi. Na ndio maana kila siku tunakumbushana kwamba angalia mtu wa kuambatana naye. Je, kwenye maisha yako ana faida gani? Ukiambatana naye miaka miwili mitatu utakuwa wapi? Ukiambatana naye labda mwezi mmoja, wiki moja, utakuwa umeanza kuona dalili zipi? Kwa hiyo lazima uwajue watu wa kuweza kukutoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine, lazima wajue, kwa sababu huwezi kukaa na mtu ambaye ni hasara kwako. Maana mtu ambaye hana kazi ya kufanya ni mzigo, ni mzigo, ni mzigo kwa taifa, ni mzigo kwa wazazi, ni mzigo kwa watu wanaomzunguka, anakuwa ni mzigo kabisa, unakuwa ni mzigo. Lakini mtu ambaye ana kazi siku zote husovu matatizo ya watu chana, kwa sababu ana kitu kinachomuingizia chochote, kinachompa chochote. Kwa ni rahisi sana kuweza kusovu shida za watu, matatizo ya watu yeah.